Tegemee kwamba utakutana timu kama mbili kwenye makundi ambazo zinacheza mpira kama Simba.
Kwa shughuli yetu hapo.
Ukaenda wanaenda
Mimi nakunya bro. Mimi ninyi.
wanakutana na timu zenye kama Simba State amekuja mwingi hapa Benjamin Mkapa, basi kwenye
Babu mimi nakunya. Huyo jiko huyu. Yanga hawezi kufura timu. Wewe ukifura wewe. Wewe mmeko Yanga.
Kiwango cha Yanga leo.
kiwango cha Yanga nimekwambia kwa performance Yanga ambapo nimeizoea sio hii.
Huwezi kukubali. Uwezo Yanga.
Siongee kwa kuibeza Yanga wala kwa kuiponda Yanga, hapana.
Wewe anakufanyia vizuri eh. Wewe anakufanyia vizuri Yanga.
Mimi ninachokimaanisha, mimi nahitaji timu zetu za Tanzania kwenda vizuri.
Ule tawe mwongo.
Jana Azam kashinda na Msifu, kashinda kwa magoli mengi, kabonda mpira mwingi.
Mwongo. Wewe mwongo. Wewe mwongo.
Yanga kashinda kafuzu, lakini mpira sio huu.
Kaza sauti wewe.
Mimi ndio ninachokiamini.
Kaza sauti. Yanga uende.
Yanga hachezagi mpira wa namna hii.
Wewe. Wewe.
Kwa Simba sina wasiwasi, unaweza ukaona yani unasikia, yani kama Yanga kwa Silver Striker anaweza akafuzu na aggregate ya 2-1, ni udhaifu mkubwa sana, yani ni udhaifu uliopitiliza.
Unaweza Yanga wewe? Yanga unaweza? Wewe Yanga hawezi. Wewe Yanga haweza. Mimi nakutana mimi wewe. Tukutane mimi na wewe.
Mimi naamini hawa washe wache wapige kelele, lakini kwenye makundi akutane na Malawi, akutane na timu ya Afrika Kusini, akutane na anacheza mpira kama huu, akiamua kutia aibu, nakwambia itabaki kama yani kwa aibu atakao hapa Benjamin Mkapa.
Wewe pia wapi wewe? Tumekutana mara sita. Wewe vinyasa. Kama na ugomvi na ugomvi. Wewe wewe. Kamdomo, kamdomo. Sio kubwa nchi. Sisi tutaenda.
Sawa, yani kiufupi ni kwamba Yanga mimi na wasiwasi.
Kwa mdomo mzee mdomo. Mmewasana kuwasaidia. Mmewasana kuwasaidia kwa mdomo. Wewe unanyuka. Yanga Afrika sisi hapa Tanzania tuna hodi ya Mirembe iko Dodoma. Hiyo chuzi chizi vinga tunapewa kule. Hawa maanisha hawa wamewapokea. Mimi najua wamewapokea wakawaweka sehemu wakawapeana. Unaona amevaa nguo hii, amevaa nguo wakiwa na uhakika kwamba Yanga leo hatoboa huyu. Sasa Yanga tunacheza kwa process.
Ndio.
Tunacheza kwa ile process. Jinsi tulivyokuja ndivyo tunavyopokea. Hawa jamaa hawa ndugu zangu wavaa vinjunga, baki basi wao wanavaa vinjunga.
Ndio.
Na alivalishwa mpaka kanga. Tulishagonga mara sita. Hivi anaweza kuongea kitu gani huyu? Huyu mimba ya kwangu.
Wewe Yanga unaonaje? Yanga unaonaje?
Anamjua rafiki mkubwa sana. Sikiliza mwambie. Sisi Yanga Afrika jambo bana ni bana sana. Unasikia bana? Ni bana bana bana. Kidogo. Ya mteleke nani bana? Unasikia mwambie. Hawa jamaa wana mdomo sana.
Ndio.
Wana mdomo. Wangetulia waangalie wao wanakwama wapi. Mlishagonga nje ndani mara mbili, nje ndani. Na wajaribu na kwenye redio.
Ndio.
Lakini hao mabwana wanaenda kusifia jirani. Hebu nisifie kwanza mimi. Mmeo kwanza mimi naenda kuletea chakula, unakula, unalala vizuri. Sasa hiki ni kitanda. Hiki ni kitanda. Yeyote anayekuja hapa lazima wakilalie. Kwa hiyo Yanga ni timu bora Afrika, ni timu bora.
Timu ya makundi unayo?
Hii hapo hiyo. Hii hapo hiyo.
Yanga hii.
Sasa hao unaona hao? Hao hapo Simba Sega. Waombe kiafiki kesho na Simba kama ya tano huyo. Wale watoto mechi kirafiki na wale Simba hao.
Waombe.
Wao kwa goli tano Simba wale maruani tu mna kitu mle.
Kesho anacheza hapa Simba.
Ayo nayo usingizini. Sio usingizini. Ile mechi imeisha. Wao na ile mechi imeisha.
Mara hii
Ile mechi imeisha. Mimi nafahamu football.
lolote linaweza katokea.
Ah, kuna. Mimi hapa nataka kuambia kweli. Ile mechi imeisha.
Ile timu inaitwa usingizi, ile timu ile.
Sasa wamekwenda kukutana na timu za mtoano dhaifu au kukutana na timu dhaifu.
Ile timu ishasinzia. Simba hiyo.
Dhaifu sana. Zile timu kwa piga 7 8 9 10 Yanga tunaenda zetu. Lakini wanahangaika kweli, wanahangaika, wanahangaika. Yaani wanapambana kweli.
Ulihangaika ni wewe ndugu yangu, unapaki basi huko nyumbani.
Sasa niko kitu moja mimi sisi hapa Yanga Afrika. Sasa bana, sisi Yanga Afrika tumekwenda makundi na yeye ndio kwa makundi.
Mbona shida mashabiki wa Yanga waongeaji ukweli?
Sasa bana, sio za mpira akili. Yaani hizo tunapokea, hizo wengine ndio kupokea. Kwa hiyo sisi ni asili yetu Yanga Afrika kwa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi watu na nini? Propaganda. Hawa unaona hawa kazi yao kwenye media. Kwenye hizi media hizi sio wenyewe wanangu.
Ndio.
Kwenye hizi redio hizi kuna watangazaji kule kazi yao ni kutoa bahasha.
Bwana nini? Nini?
Yaani hii nguo si nyeusi, lakini wao wanaonyesha bado wako tayari kuipamba ile ionekane nyeupe hii. Kwa hiyo walikuja wote hawa machizi, yani machizi hapa walikuja kwa pamoja kama Yanga vipi na kila. Bana babu.
Haina noma.
Sana bana.